Kwamba wanasema ligi ni dhaifu na timu zetu ni dhaifu. Hawa watu tunatakiwa tuachane nao, tusiwapuuze, kwa sababu huwezi kupuuza mtu ambaye anafikiri, lakini tuachane nao. Maneno yao ni ya kimtaani, hayana mamlaka. Mwanadamu unatakiwa uwe na mamlaka unapozungumza. Ukikompea ligi ya msimu huu, ushindani uliopo, huwezi kulinganisha ligi za misimu mingi nyuma. Ukiacha Yanga sisi tuna ligi yetu, sababu sisi ni wakubwa, sisi tunacheza ligi yetu. Hizi timu nyingine 15 zina ligi yao. Sisi tushamaliza ligi yetu, tuko hapa. Sasa huwezi kusema kwa sababu hizi timu 15 zina ligi yao ndio ligi dhaifu. Hizo ni shida zao, sio shida za Yanga. Timu zote zimefungwa, Yanga hajafungwa. Kwa hiyo ni shida ya Yanga? Haiwezekani. Yanga tuliipanga kushinda ubingwa mwaka huu. Na wakati wenzetu wana, unajua, ngoja niwaambie. Sisi tulikuwa na target. Mimi naingia Yanga pale. Nikamwambia Ghalib, hivi tunakwenda kushiriki tu. Niambie wachezaji gani wanakuja hapa? Mimi nakuja kwa msemaji wa Yanga, alafu ni msemaji wa kufungwa fungwa. Ile timu iliyotajiwa na yeye na Hersi, nikasema yes, tunakwenda. Ndio maana press yangu ya kwanza ya Yanga nikasema nipo hapa kushinda mataji kama msemaji, siko hapa msemaji kupiga porojo. Na wiki mbili tu baadaye, wiki tatu, kashinda ngao ya jamii. Piga makolo pale, Maele akaenda aka. Na baada ya wiki mbili zijazo tutakabidhiwa ubingwa wa ligi kuu na tutashinda FA inshallah. Yanga imeanza ligi tu, mechi ya kwanza tumechezea Bukoba, tumeanza kwa kushinda. Piga piga. Wakati wenzetu wanajinasibu na ukimataifa feki, sisi tunashughulikia ubingwa.